Basi nipende kumshukuru Mungu kwa ajili ya neema na mimi ambao amenipa tena siku ya leo ambao ni mwisho wa mwaka kabisa, niweze kusimama katika madhabahu hii tupate kushirikiana machache ambayo ameweka ndani yangu. Lakini pia nipende kushukuru ofisi ya mchungaji kwa heshima ambao wamenipa ili niweze kusimama siku ya leo. Tumekuwa na wiki nzuri sana, wiki la maombi. Jamani, wangapi wameshiriki maombi? Wangapi wamepata neema? Mungu awabariki sana. Kwa kweli tumemwona Mungu akituhudumia katika siku ambazo tumekuwa na maombi mahali hapa. Na wewe ambaye hujaweza kushiriki kwa mwaka huu, omba neema ya Mungu. Tunapoanza mwaka 2024, usikose kushiriki maombi. Kuna vitu tunapokea, kuna vitu vinaachiliwa kati kati ya watu wa Mungu wanapoomba. Bwana Yesu asifiwe. Basi leo tuna kwa kuwa ni siku ya kuhitimisha maombi yetu, na tutakuwa na maombi kwa ajili ya kanisa na Israeli. Tunaomba kwa ajili ya kanisa na Israeli. Na kabla tujaingia katika hayo maombi, tupate kutafakari neno kwa ufupi. Kwa ufupi kabisa, afu tutaingia kwenye hayo maombi. Bwana Yesu asifiwe. Basi nami katika kujiandaa katika somo kama vile ambavyo amesoma mtangulizi kutoka kile kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya pili mstari wa 41 hadi wa 47. Sura ya pili, Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa 41 hadi 47. Bwana Yesu asifiwe. Basi nitasoma kwa ufupi then tutatafakari kwa pamoja. Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa 41 hadi 47. Nao unasema, nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume. Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo, na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba, na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe, wakimsifu Mungu, wakiwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Nami kutoka katika kitabu hiko na mistari michache ambayo tumeisoma, nikapata somo la kukua na kuongezeka kwa kanisa. Kukua na kuongezeka kwa kanisa. Unaweza ukaona haya maneno kukua na kuongezeka ni kama maneno ambayo yanafanana sana, lakini kuna katofauti kidogo ambako natamani tukaone siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuende kuona kanisa ni nini. Kanisa ni mkusanyiko wa watu walioamua kukaa pamoja kwa lengo la kumwabudu Mungu. Kanisa ni mkusanyiko wa watu kama sisi tulivyokuwepo hapa, tumekusanyika kwa lengo moja tu la kumwabudu Mungu. Na sote tunajua kwamba tumeumbwa kwa lengo la kumwabudu Mungu. Kwa hiyo kama kanisa tunawajibika kukusanyika pamoja na kumwabudu Mungu. Kwa watu wanaonia mamoja na kuliitia jina la Yesu kwa lengo la kusudi, kwa lengo na kusudi la kumwabudu Mungu, hilo ndilo kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mbinguni kuna sehemu kubwa sana ya watu kuishi, lakini watu ambao waliobadilishwa kutoka katika tabia zao za asili na wakakubali kumpokea Yesu ndio wanaoweza kuishi huko. Kwao ni wewe tu kuamua kwamba unataka kwenda kuishi mbinguni, ni lazima ukubali kufanyika kuwa kanisa ili uweze kuishi au kufika mbinguni. Na kanisa ndilo ambalo limetiwa nguvu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukikubali na ukamtii Kristo, ukaokoka, unaitwa kanisa na unapokea nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 16 ule mstari wa 18 hadi wa 19, Mathayo ile sura ya 16. Mathayo sura ya 16 mstari wa 18 hadi wa 19. Anasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nakuambia wewe Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Kama nilivyosema, nilivyotoa maana ya kanisa. Kanisa ni watu ambao wamekubali kukusanyika pamoja kwa lengo la kumwabudu Mungu, kwa lengo la kumuitia Mungu, kwa lengo la kumsujudu Mungu. Hao ndio kanisa. Kwa hiyo hapa Yesu anamwambia Petro, nami nakuambia wewe Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Kanisa kama sisi hapa tulivyo, ni mimi na wewe ambao tumekubali kumwabudu Mungu na kwa lengo moja tu ambalo tumeitiwa la kumwabudu Mungu. Na sisi ndio Roho wa Mungu anakaa ndani yetu ili tusiweze kushindwa na changamoto yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba Roho wa Mungu anapokuwa ndani ya kanisa, kanisa linaweza kufanya vitu vikubwa tena kwa ushindi mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuangalie vipengele vichache sana ambao vinaweza kusaidia kanisa kuongezeka. Mambo ya msingi ili kanisa liweze kukua na kuongezeka. Na nikasema kukua ni kuongezeka kimo au akili, kuongezeka busara na kuzidi kufanya vitu ambavyo vinaonyesha kwamba wewe sasa umekua, wewe umeongezeka, wewe umekuwa mtu mzima. Na kukua sio tu kuongezeka umri. Bwana Yesu asifiwe. Kukua sio tu kuongezeka umri. Na ndio maana unaweza kusikia mtu anamwambia hivi, "Hey, mama fulani mwanao amekua." Mwingine unasikia, asante, namshukuru Mungu. Mwingine hivyo hivyo bado. Kwa nini? Kwa sababu anaona hakuna mabadiliko. Na kuongezeka ndo kuwa na mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaposema kwamba umeongezeka, maana yake kuna mabadiliko ambayo unakuwa umeyafanya. Si tu kuongeza idadi ya miaka, si tu kuongeza idadi ya kimo, lakini lazima kuonekane kuna mabadiliko. Huko ndiko kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nikasema hivi, mtu unaweza ukasema ukaona kukua na kuongezeka ni kama kitu kimoja, lakini kina utofauti kidogo sana. Kwa mtu anaposema umeongezeka, manake ni zaidi ya kukua. Kuna vitu ambavyo unavifanya tofauti na vile ambavyo umekuwa ukivifanya hapo ukuwa mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kukua na kuongezeka kwa kanisa ni lazima tu, si kuongezeka kwa idadi ya watu, lakini tuone pia kuna mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Na naamini kabisa kwa neema ya Mungu mwaka 2024 kutakuwa na mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Kutakuwa na mabadiliko kabisa. Hatutakuwa kama tulivyokuwa tukifanya mwaka 2023. Kanisa la Magomeni Baptist, lakini kanisa la Baptist Tanzania tutakuwa na mabadiliko, lakini kwa lengo moja tu, tukinia mamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tuangalie watu wa Matendo ya Mitume walipokuwa wakionyesha kwamba kanisa linakuwa. Jambo la kwanza ambalo tuliliona katika kitabu cha Matendo ya Mitume, tukaona kwamba ili kanisa liweze kukua ni lazima liweze kudumu katika mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, ili kanisa liweze kukua ni lazima lidumu katika mafundisho. Tunaona kwamba wale watu ambao walimpokea Kristo, wale watu ambao walilisikia neno, wale watu walioamua kubadilika, walianza kudumu katika mafundisho. Kwa na sisi, ili mwaka 2024 tuone mabadiliko, ni lazima tudumu kwenye mafundisho. Tudumu kufanya ibada.
Hapa kuna ibada kila Jumapili, tunaona tunatakiwa tuje asubuhi kuanzia saa 2, kunakuwa kuna maombi saa 3 mpaka saa 4, kuna Bible study, lakini saa 4 mpaka saa 6 au saa 7 tunakuwa na ibada kuu. Kwa hiyo sisi kama kanisa la mahali hapa, ili tuweze kukua na kuongezeka, ni lazima tudumu katika mafundisho. Tupende kujifunza. Na hata kanisa letu lina utaratibu ambao tunafanya. Jumamosi tunakuwa na ibada za zoni. Ni kujifunza, ni kudumu. Lakini ukiangalia ni idadi ndogo sana ambayo inaweza kushiriki katika hizo ibada za zoni. Bwana Yesu asifiwe. Naamini kabisa kwa neema ya Mungu mwaka 2024 tutakuwa tofauti. Tutakuwa na kuongezeka kabisa. Hatutakuwa kama tulivyokuwa tukifanya miaka mingine ya nyuma au kama tulivyokuwa tukifanya mwaka 2023. Na tumebakisha na masaa machache tu kuaga huu mwaka kuingia mwaka 2024. Lazima tukubali kudumu kwenye mafundisho. Kama tunataka kukua na kuongezeka, sio tu kwamba tunabadilisha tu namba ya mwaka. Lazima tuongezeke. Na ili tuongezeke lazima tudumu kwenye mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tufanye kama kanisa ambalo lilivyokuwa likifanya kama kanisa la Matendo ya Mitume. La sivyo kama tunakubali tu kuwa watu wa kawaida tu, kuwa watu wa miaka ile ile tu, basi tutakuwa tunaacha kudumu kwenye mafundisho. Lakini kama tunaamua kabisa kubadilika mwaka 2024 na miaka mingine inaendelea, lazima tukubali kudumu kwenye mafundisho. Kristo Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona jambo la pili. Jambo la pili, ili tuweze kukua na kuongezeka, lazima tufanye kwa ushirika. Lazima tuwe na ushirika, tunie mamoja. Tukiamua kufanya jambo tufanye pamoja. Jambo la kwangu liwe la kwako, jambo la kwako liwe la kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama kwa mfano kama sasa hivi tunajenga, Bwana Yesu asifiwe, tunajenga huko kanisa kubwa. Kwa nini? Kwa sababu tunataka kukua na kuongezeka. Lakini lazima tufanye kwa shirika. Hatumwangalii mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna siku nilisema Mungu ametupa nafasi ya kushiriki wa ujenzi. Ametuamini na anajua kwamba tunaweza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi sana walikuwepo mahali hapa na wengine wamepita, wengine labda wametwaliwa, lakini wengine labda hawapo mahali hapa. Lakini mimi na wewe tumebaki mahali hapa. Mungu ametuamini kwa ajili ya kujenga hiyo madhabahu ya Mungu ili tuweze kufanya ibada, tumwabudu Mungu, tuliitie jina la Mungu mahali pale. Kwa hiyo lazima tufanye kwa ushirika, tufanye kwa pamoja. Tusiwe na sababu. Kila mtu aweze kufanya kwa kadri ya uwezo aliopewa. Ukipewa tofali moja, fanya. Ukipewa mawili, ukipewa 10, fanya kulingana na uwezo ambao Mungu amekujalia. Naamini hakuna mtu ambaye anashindwa kufanya kitu chochote kwa ajili ya ujenzi wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kadi za harusi tunaandikaga katika hali na mali. Bwana Yesu asifiwe. Mmekiona kiko kipengele? Mmekiona kabisa. Hivi mnakizingatiaga kweli? Katika hali na mali. Kwa hiyo mtu unaweza ukashindwa kufanya kwa mali, lakini kwa hali unaweza. Kwa hiyo huna sababu ya kumwambia Mungu au ukapata kisingizio kwamba mimi labda nimeshindwa kushirikiana na wenzangu kwa sababu sina kipato, kwa sababu sina fedha. Hapana, fanya kwa hali kama una mali. Unaweza ukajitoa kama mtumishi wa Mungu alivyosema katika kumshukuru Mungu, unaweza ukafanya kwa nguvu zako mwenyewe. Kwa hiyo kama una mali, fanya kwa hali ili tuone kwamba tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kazi za kwenda kutia moyo watu, kuwatembelea watu. Kweli huna mali, lakini unaweza ukafanya kwa hali. Huo ndio ushirika ambao Mungu anataka tufanye ili tuweze kukua na kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mwingine unaweza kama huna pesa, na watu tutiane moyo, watu tutiane moyo, watumishi wa Mungu. Unaweza usiwe na pesa, lakini kama unao muda jitoe ili uweze kufanya kama tuone tuko pamoja. Tusiwe na lile jina kwamba mimi sina, mimi sina, tumekuwa tumekilitumia sana. Huna mali, fanya kwa hali. Huo ndio ushirika ambao Mungu anataka tufanye. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana watu wa Matendo ya Mitume walikuwa wengine wanaweza wakauza hata mali zao ili waweze kushiriki pamoja na wengine. Huo ndio ushirika ambao Mungu anataka tuufanye na tuweze kukua na kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Naamini 2024 tutakuwa tunafanya kwa shirika, tena kwa hali na mali. Bwana Yesu asifiwe. Watu wameendelea kusema kwamba mtu usiseme sina kazi au usiseme sina ajira. Inawezekana ajira ni ndogo, lakini kazi zipo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku moja niliandika kwenye mtandao nikasema hivi, inawezekana dunia au tuseme labda Tanzania Haujapata ajira, lakini Mungu anazo ajira nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana anasema hivi, mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Kwa Mungu kumbe anazo ajira nyingi sana, Mungu anazo kazi. Hata kazi ya kwenda kuwatembelea wengine ni kazi na Mungu atakubariki. Lakini kuna vitu vingine vingi ambavyo tunatakiwa tuvifanye, sio mpaka uajiriwe. Bwana Yesu asifiwe. Na siku moja nilibahatika kuhudhuria semina ambayo alikuwa anafundisha Mchungaji Mlomo. Alifundisha tofauti ya ajira na kazi. Mchungaji, nafikiri siku tuwakusanye vijana tujifunze hilo somo. Mimi kwa kweli lilinibariki sana. Nilijua tofauti ya ajira na kazi. Kwa hiyo nikasema kumbe mimi sina ajira lakini kazi ninayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna mtu atasema sina kazi. Labda uamue tu wewe mwenyewe kutokuwajibika. Lakini kama unataka kufanya kazi, kazi zipo nyingi sana. Na kwa neema ya Mungu nafikiri mchungaji atatuandalia hilo somo vijana. Vijana wote tunyoshe mkono. Bwana Yesu asifiwe. Tunao vijana wengi mahali hapa. Na naamini kwa neema ya Mungu mchungaji utatuandalia hilo somo siku moja uje utufundishe mahali hapa. Na watu wazima pia mnaruhusiwa kuja kujifunza, sio kwa ajili tu ya vijana. Kwa sababu hata wazee pia wanatakiwa wafanye kazi. Ukisoma kile kitabu ambacho amekiandika Dada Bahati, ameonyesha pale masaa ambayo tuko nayo. Kwa hiyo ukishindwa kufanya kazi sasa hivi, unapunguza miaka yako ya kuishi, alafu unabakiwa na masaa machache, alafu unajikuta umezeeka, alafu unataka kufanya vitu vingi. Kwa hiyo usipofanya sasa hivi, utajikuta unakuja kujilaumu baadaye kwa nini hukufanya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atupe neema mwaka 2024. Tufanye vitu vikubwa, tuonyeshe mabadiliko katika kanisa letu. Naamini hakuna atakayekosa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie jambo lingine. Jambo la tatu, tunaona kanisa la mitume lilivyokuwa na kukua na kuongezeka, lilidumu katika kuumega mkate. Kuumega mkate. Bwana Yesu asifiwe. Kuumega mkate ni kutafakari neno, ni kufanya ibada. Kama nilivyosema kwamba tumekuwa na ratiba nzuri kabisa kwenye kanisa letu, tuna ratiba za zoni, tunashirikishana neno, tunatafakari neno, na Mungu ametupa shemasi wetu anaturatibia vizuri kabisa. Mungu akubariki shemasi kwa uratibu mzuri ambao unaofanya kwa habari ya zoni. Tumekuwa na miongozo mizuri sana. Lakini pia Jumatano mama tuko mahali pa kulitafakari neno. Mama, mwaka 2024 lazima uoneshe umekuwa na kuongezeka, usikose kwenye ibada. Jamani, tuna masaa machache sana ukiangalia katika maisha yetu. Wengine sasa hivi miaka inazidi kuongezeka, utafika mahali hautaweza kuamka na kusema leo ninaenda kanisani wewe mwenyewe kwa nguvu zako. Lakini sasa hivi Mungu amekupa nguvu na masaa, kila mtu anao masaa 24 na miaka kama ni siku, kila mtu anayo hivyo hivyo kulingana ambavyo Mungu amemgawia. Kwa hiyo inawezekana kweli ukawa uko busy mwaka mzima. Naamini hata siku moja ukinia mamoja na kuamua, huwezi ukakosa hata siku moja kubadilika, kushiriki ibada. Bwana Yesu asifiwe. Au kutafakari neno na wapendwa wenzio na washirika wenzako. Bwana Yesu asifiwe. Tuko busy kweli, tunafanya kazi kweli, wengine tumeajiriwa, tumetingwa, lakini amua siku moja kweli kwa wiki, siku moja kwa mwaka, siku moja kwa mwezi. Bwana Yesu asifiwe. Tujitoe. Mungu atusaidie sana. Mwaka 2024 tunie kabisa kabisa, mwambie Mungu, mimi naweza kweli nikashindwa wiki tatu, lakini wiki moja naomba umpe Mungu kwa ajili ya kushiriki na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuna Jumatano kama wamama tushiriki kuumega mkate. Lakini pia kuna Ijumaa, siku ya maombi. Kweli tunaweza kaa kweli tumeshindwa, kweli tumetingwa, lakini hata masaa machache ya kumpa Mungu tu, kuja kusemezana na Mungu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tusije tukafika ile umri mpaka unataka utolewe, ubebwe, uwekwe juani, uanikwe. Tusije tukafika iko kipindi kwa wakati wengine tumeshajaza maandiko. Maana maandiko ya Mungu anasema hivi, neno la Mungu lijae kwa wingi mioyoni mwetu ili tusikutende dhambi. Kwa hiyo tuanze kufanya sasa hivi tukiwa tuna nguvu za kutembea sisi wenyewe, ili tukifika miaka hiyo neno la Mungu liwe limeshajaa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu atusaidie sana. Mwaka 2024 tuamue tu kukua na kuongezeka. Yaani tuamue kufanya mabadiliko katika kanisa letu. Tuamue kumega mkate kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la nne ni kujaa hofu ya Mungu. Yaani tujawe hofu ya Mungu ndani yetu. Tukiwa na hofu ya Mungu tutakuwa na ujasiri hata wa kutangaza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunafanya kazi, Tumeajiriwa sehemu mbalimbali, tunaishi na watu huko katika jamii ambazo tuko zinazotuzunguka. Kwa hiyo tukiwa na hofu ya Mungu tutakuwa na ujasiri wa kuwaambia watu kweli ya Mungu. Bwana Yesu. Kwa hiyo tunaona hawa watu wa matendo walikuwa wamejawa na hofu ya Mungu. Na ile hofu ya Mungu kwa sababu walikuwa na neno halisi la Mungu lilikuwa limewajaa ndani yao. Na hiyo ilipelekea pia kuonyesha upendo, kuonyesha unyenyekevu. Na ndio unajua sio rahisi kuuza kitu ili ukapate kushirikiana na wenzio. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni hofu ya Mungu ya hali ya juu kabisa. Kwa hawa watu wa Matendo ya Mitume walikuwa wamejawa na hofu ya Mungu. Ile hofu ya Mungu ndio iliyopelekea kukua na kuongezeka, ndio iliyopelekea mabadiliko, ndio iliyopelekea zile ishara zilizokuwa zikifanywa. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa mwaka 2024 tuamue kabisa kwamba Mungu, mimi nataka hofu ya Mungu ijae ndani yangu ili niweze kuwashuhudia wengine. Na tumekuwa na mwaka huu tumekuwa na ratiba za ushuhudiaji. Kila idara imekuwa na ratiba ya ushuhudiaji. Mwambie Mungu aendelee kujaza hofu ya Mungu ndani yako ili uweze kulishuhudia kanisa, uweze kuwashuhudia watu huko ambao wanakuzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Kama tunataka mwaka 2024 tupate kukua na kuongezeka, ni lazima tujawe na hofu ya Mungu ndani yetu. Jambo la tano la kuzingatia ili kanisa liweze kukua na kuongezeka ni kudumu katika kufunga na kuomba. Kudumu katika kufunga na kuomba. Hakuna namna tutakubali au tutabadilika au tutakuwa na kuongezeka kama hatutafunga na kuomba. Na ndio maana na sisi kama kanisa wiki hili tumekubali kufunga na kuomba ili tuweze kukua na kuongezeka, ili tuweze kuwa na mabadiliko. Hatutaki tu kuwa wale wale, yani mwaka jana tumekuwa hivi, mwaka huu tuwe hivi. Hapana, tumeamua kufunga na kuomba. Kwa mwaka 2024 hakuna namna kama tutakuwa na kuongezeka tusipofunga na kuomba. Lazima tukubali kufunga na kuomba. Na katika kanisa letu tumekuwa na ratiba nzuri za kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Na naamini Mungu atawasaidia viongozi wetu na waratibu wetu wa maombi, watayapanga vizuri maombi na panga kushiriki. Kama unataka kukua na kuongezeka, panga kushiriki maombi ya kufunga ili tuweze kushirikiana pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tusisubirie ya kanisa tu. Acha tu kusema labda mpaka wapange kanisa kwamba tunakuwa na maombi mwezi wa kwanza, tutakuwa na maombi mwezi wa 7, tutakuwa na maombi mwezi wa 12. Panga hata wewe ili uweze kukua binafsi na kuongezeka. Panga kufunga na kuomba wewe binafsi. Unafunga na unaomba. Mungu akufanyie. Na tunaona kupitia kufunga na kuomba ndio tumeona hizo ishara za matendo za kanisa la Matendo ya Mitume. Tumeona wakionyesha hizo ishara kwa sababu walikuwa wanadumu katika kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona ili kanisa hata ukisoma ile Matendo 12:5 tunaona kanisa liliomba kwa juhudi. Wakati huo Petro alikuwa amefungwa, yuko gerezani. Kwa hiyo kanisa likachukua jukumu, likaamua kufunga na kuomba ili Petro aweze kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa si kuomba tu, nia, panga kuomba kwa juhudi kama ratiba za kanisa, lakini kama wewe binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mwaka 2024 panga kabisa kufunga na kuomba na kushiriki ratiba zote za kanisa kama zinavyokwenda kuratibiwa na wewe binafsi, ili uweze kukua na kuongezeka. Na kanisa likikosa neno haliwezi kuwa na nguvu za Roho Mtakatifu na kupelekea kushindwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona kuna vitu vingine tunashindwa kama kanisa, inawezekana kwa sababu tumekosa neno au tumekosa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa sababu hatujakubali kukua na kuongezeka na kuzingatia hiyo misingi ambayo nimeweza kuisema mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutaenda kuingia kwenye maombi yetu. Kwa tafakari hiyo fupi, tutaenda kuingia kwenye maombi ya kanisa. Leo tunaomba kwa ajili ya kanisa na Israeli, na tunaomba pia Tutamshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa letu la Magomeni kwa mwaka 2023, lakini tutaombea pia mipango ya kanisa ya mwaka 2024. Bwana Yesu asifiwe.